Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kiuli 17. Ikiwa mpaka sasa bado serikali yetu pendwa pamoja na Wizara ya Afya haijatangaza wala kuthibitisha kama nchini kuna maambukizi ya ugonjwa COVID-19, lakini wapo baadhi ya watu wameendelea au wameanza kujitokeza wakisema wanayo dawa ya corona. Kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kuna video clip iliyosambaa sana ikimwonyesha anayejiita nabii wa taifa Mchungaji Komando Mashimo akilalamikia kitengo cha Baraza la Tiba Asilia ambacho kipo ndani ya Wizara ya Afya kutokumpa kibali cha kusambaza dawa yake aliyoonyeshwa na Mungu ambayo yeye anaamini inaponya. Nabii huyo ameonekana akisema dawa hiyo imeshapimwa na kitengo hicho na kuonekana haina madhara, ila tu hajapewa kibali. Inadaiwa clip za nabii huyo alirekodigi mwanzoni kabisa mwa mwezi wa pili. Hebu tumsikilize hapa.
Ndugu zangu wa Tanzania, mlolongo unaotokea kuhusu dawa yangu ya mashimo Heal of Corona ni kwa sababu tu yule mheshimiwa katibu mkuu Mama Chaula, Dr. Chaula. Dr. Chaula alivyoondoka tu, alipohamishiwa kwenda Wizara ya Habari na Teknolojia, wale wote ambao walikuwa wanasimamia dawa hii wote wamenikimbia. Kuna watu ambao walipewa agizo na wizara kupitia katibu mkuu ili hii dawa yangu ifanywe kazi. Wote wamenikimbia baada ya katibu mkuu kuondoka. Leo jana nimetoka Wizara ya Afya kuonana na wataalamu wa afya kwa habari ya dawa yangu hii pale wizarani, pale NIMR. Walikuwa na mkutano wa kupitisha madawa. Madawa yanayojadiliwa pale ni ya watu wa taasisi, wenye fedha, wenye mali. Lakini sisi maskini, sisi wanyonge, tusiokuwa na fedha, dawa ambayo Mungu amenipatia inapigwa danadana. Na mimi ndio mfumbuzi wa dawa ya tiba ya corona Tanzania, mtu wa kwanza toka mwaka 2020 mwezi wa kwanza tarehe 18 Mei. Kwa napewa vimlolongo vingi, napewa vimlolongo vingi sana. Dawa imeshapimwa kwa mkemia, imeonekana haina madhara, imeonekana na uwezo wa kutibu, kupambana na hao virus, lakini sasa danadana ndani ya wizara zimeanza. Siwezi kumlaumu Mheshimiwa Waziri Gwajima kwa sababu yamkini wasaidizi wake hawajamwambia. Angekuwepo Mheshimiwa Chaula yule mama, naamini angemwambia na angemshauri waziri, lakini watu waliobakia pale wako kimasilahi, naweza nikaamini hivyo. Hata naibu waziri Dr. Mollel anajua kwamba kuna mchungaji wa taifa nabii Komando Mashimo ana dawa ya corona na anajua kila kitu, dokumenti zangu anazo vyote. Lakini baada tu ya huyu katibu mkuu kuondoka na akaja waziri mpya Dr. Mollel, naye hapokee simu zangu. Naibu waziri wa afya naye siku hizi hapokee simu zangu. Wanaikimbia dawa ya mashimo Heal of Corona. Unajua jana nilipokuwa pale NIMR nimeangalia sana yale maelezo walionieleza, akiwepo katibu si msajili na msaidizi wake. Nikawaambia jamani, basi naomba mimi Jumapili nikawape waumini wangu dawa, nitachemsha tu niwapatie bure. Hey, ukachemshe kama nani? Uwape kama nani? Sasa sikilizeni. Na mimi nasema hivi, huu mwezi wa pili tutaelewana tu. Mwezi wa pili huu unaoingia ni mrefu sana, tutaelewana tu. Pindi miamba ikianza kudondoka, pindi miamba na milima ikianza kudondoka, hii dawa ya mashimo Heal of Corona mtaitafuta wenyewe, wenyewe mtaitafuta. Na mwezi wa pili ni mwezi wa maajabu mengi sana. Nakumbuka Mheshimiwa Rais majuzi alisema kwamba kuna watu wameenda kujichanja, wanatoroka hapa nchini, Wanaenda kufata chanjo ya corona. Watu wale wameenda kutuletea corona. Nami niwaambieni ukweli, corona inapoingia tena Tanzania itakuwa inakuja kwa heshima ya kuitafuta dawa hii. Maana Mungu amesema kwamba neno lake haliwezi kutoka likamrudia bure. Kwa hiyo dawa tu mtaitafuta. Mashimo Heal of Corona ni dawa inayokinga maambukizi ya corona na kutibu watu walioathirika na virus wa corona. Kwa wale watu wakileta corona mtaitafuta. Leo mtanidharau na kesho mtanidharau, lakini majira ya Mungu yakifika, ili thamani ya mtumishi wake ionekane, hii dawa mtaitafuta na watu wa wizara mtamiminika nyumbani kwangu. Hey, Mashimo lazima na ofisi. Ofisi ya nini? Mnataka niwe na ofisi ya kutibu corona ya dawa? Mimi sio mtafuta madawa. Mimi ni nabii. Dawa nimepewa kiunabii. Haina shida. Tutaelewana tu na itajulikana kati yangu mimi mchungaji wa taifa Nabii Mashimo na nyinyi mnoipa msukosuko dawa yangu, nani wa thamani? Nani wa thamani? Nikushukuru blaza ulionisikiliza ukanishauri, kaniambia utanisikiliza, sawa, lakini neno la Mungu litasimama pale pale. Neno la Mungu litasimama pale pale. Hii dawa Mashimo Heal of Corona taitafuta tu. Hii dawa mtaitafuta tu. Yaani dawa mtaitafuta tu. Hii dawa mtaitafuta tu. Mashimo Heal of Corona mtaitafuta tu. Acha kwanza mpitishe dawa za matajiri. Acha kwanza mpitishe dawa za wenye hela, wenye makampuni. Wapeni vyeti kwanza. Wapeni vyeti ya kusambaza wenye makampuni, wa taasisi. Sisi maskini tumsubiri Mungu aipiganie dawa yetu. Sisi maskini wacha Mungu aipiganie. Siwezi kupigania mimi. Wizara iliwaagiza mpe pindi miamba na milima ikianza kudondoka ndani ya mwezi wa pili. Kwamba rais amesema kuna watu wameenda nje kujichanja ili kutetea corona. Na ni kweli wale watu wataleta corona. Na corona ikija ni kusudi la Mungu ili muitambue dawa ya Mashimo Heal of Corona. Ni kusudi la Mungu ili muitambue dawa ya Mashimo Heal of Corona. Mtaitambua tu. Mtaitambua tu. Mimi ni nabii bwana. I'm a prophet. I'm a prophet. Mwezi wa pili. Ukiona rais amesema kitu ameona. Rais akisimama akasema kuna watu wamefuata corona, wameenda kujichanja kule ili watuletee corona. Ni kweli corona lazima ije. Rais akiongea ameshaona kwenye ulimwengu wa roho. Ameshaona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini siku mkija kujua Tanzania yuko nabii, mkanipa heshima kama nabii, mkanipa heshima kama mtumishi wa Mungu, kuanzia wizara na mamlaka ya serikali na wananchi, mkaniheshimu Kwamba Tanzania yuko nabii ambaye alijitokeza akasema Mungu amempa dawa ya corona. Pindi mtakaponipa heshima ndipo corona itakapokoma Tanzania. Lakini mkinidharau kama leo jana nilivyokwenda pale NIMR kuonana na viongozi wa wizara, walikuwa na kikao leo cha kudiscuss madawa. Mtanielewa tu, mbona unafikiri natumia nguvu? Aka nabii wa taifa, mtanielewa tu. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Mungu wa mbingu awabariki. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Nawapenda wa Tanzania, lakini kama kuna Mtanzania yote akihitaji dawa hii, wewe ni maskini, huna uchumi mkubwa, njoo nikupe dawa bure.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.